Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini wameanza kudhibiti mianya ya uingizwaji wa dawa hizo kupitia mipaka ya nchi jirani kwa kuweka wataalamu wanaojua mbinu wanazotumia waingizaji wa dawa hizo. Lawrence Lisakeli na taarifa zaidi kutoka mkoani Kilimanjaro.
Kauli hiyo imetolewa na kamishna wa kinga na tiba kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini, Dr. Peter Mfisi, wakati akimwakilisha kamishna jenerali wa mamlaka hiyo katika kusanyiko la wananchi iliyoenda sambamba na utoaji wa elimu ya madhara ya madawa hayo.
Kwa hiyo sisi mamlaka tumeanzisha ofisi yetu ya kanda ambayo ofisi ziko Arusha, lakini kwa kutumia hizo ofisi za kanda tumeteua baadhi ya watu ambao watakwenda kuwa permanent katika mipaka hii ya Holili, lakini mipaka ya ile ya Namanga na mipaka mingine ya Tanzania ya iliyoko upande wa kaskazini, ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, hasa sana sana hususan jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunadhibiti uingiaji wa dawa hizi nchini kwetu.
Akitoa taarifa ya ukamataji na uteketezaji wa madawa ya kulevya katika mkoa wa Kilimanjaro, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro ACP Simon Maigwa anasema
Makosa 152 ya kupatikana mirungi yalikamatwa. Mirungi ya uzito kilo 2039 na gramu 823 ilikamatwa. Mashamba matatu ya mirungi yenye jumla ya ekari 2.5 yameteketezwa. Watuhumiwa 143 wamekamatwa.
Tumegundua kwamba elimu hii ni muhimu na inahitajika sana kwa mkoa wetu, na watu wengine wanaotuvunja moyo wanasema elimu ya nini? Lakini tunaamini baada ya elimu kutatokea mabadiliko.
Katika kusanyiko hilo ambalo limehudhuriwa pia na viongozi wa kimila akiwemo mwenyekiti wa umoja wa machifu mkoani Kilimanjaro ambaye pia ni chifu wa himaya ya Marangu, Chifu Frank Mariale, anasema.
Serikali yetu katika awamu zote zimekuwa zikiwajibika kupambana na udhibiti matumizi na biashara ya madawa ya kulevya, lakini hata hivyo bado jitihada hizo hazijafanikiwa.
Kutoka hapa katika viwanja vya polisi hapa Himo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.